Unatazama Rada Online TV Zanzibar.
Mpenzi mtazamaji wa Rada Online TV, karibu katika kipindi chetu pendwa cha Usiyoyajua. Na leo hii tumebahatika kutembelea kituo cha kujiandikisha katika daftari la wapiga kura, skuli ya Chwale, wilaya ya Wete, Pemba. Katika hatua ya awali, tuangalie mwitikio mkubwa kwa wananchi ambao wamejitokeza katika vituo mbalimbali vya kujiandikisha kwa wapiga kura wapya kwa awamu ya pili. Je, mashirikiano kati ya vyama vya siasa, hali halisi ikoje?
Mashirikiano yetu na vyama jirani ikiwemo CUF, CCM, Chadema na kadhalika ni mazuri tu katika shehia yetu, kwa sababu muonekano wa watu ni wengi na tunashukuru kwamba kumekuwa na mshikamano mkubwa tu, hakuna shida ya aina yote mpaka sasa hivi. Kwa sasa changamoto hamna, kwa sababu tunashukuru kwamba makarani wetu ambao tumeletewa wanatushughulikia pale ambapo tumekwaza na zile shida ambazo zimetukabili. Kwa hiyo changamoto kwa sasa hivi hamna.
Mwitiko mimi ninavyouona uko vizuri, kwa sababu idadi ya watu waliokuwepo asubuhi na sasa hivi ni tofauti. Nikiangalia asubuhi watu wamekuja kwa wingi kiasi kwamba nikasema leo hawa tutamaliza, lakini tumefanya kutokana na ile mashine, mtu mwepesi aliyopo pale anafanya kwa haraka haraka, kwa hiyo imeenda vizuri, watu wamepungua, watu ni wengi. Sasa tu nini, kwa sababu hatuwezi kutatua idadi ni wangapi, lakini wanaongezeka mara nyingi, wanaongezeka maradufu, kwa sababu kila akipata anamwambia mwenzake tayari nenda, hakuna watu, watu watapungua, washapungua, wewe nenda, kwa wanazidi wanakuja.
Sambamba na hatua hiyo, tumepata fursa ya kuzungumza na miongoni mwa wahamasishaji wa daftari hilo katika jimbo la Kojani, ndugu Shame Ali Ali. Kwa upande wake akitoa maoni amesema,
Tunampongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba kwa kazi kubwa ambayo aliionyesha katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, na ni hamasa kubwa kwa serikali pamoja na chama kwa ujumla. Kwa kweli changamoto ndogo ndogo tunaona kwa zimejitokeza, lakini ni ndogo ndogo tu ambazo zote ambazo zinajitokeza papo kwa papo zinapatiwa tatuzi. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kuweza kuwashajihisha wananchi ambao bado hawajapata fursa hii ya kuweza kujitokeza waweze kujitokeza ili ule muda utakapofikia waweze kutumia ile haki yao ya msingi ya kuweza kumchagua yule kiongozi ambaye wanayempenda.
Kwangu mimi ni kwamba naomba wananchi wa shehia ya Chwale wajitokeze kwa wingi waje kujiandikisha. Ni fursa ambayo serikali, na wakikosa mara hii
hii ni Rada Online TV Pemba. Mpenzi mtazamaji wa Rada Online TV, popote pale unapotuangalia, usisahau kusubscribe pamoja na kushare video zetu kupitia channel hii kwa matokeo mbalimbali ya kijamii, kisiasa, kiuchumi. Sapoti yako ni muhimu sana kwetu.